Uende kombo, nitukane.
Sababu ya vingi, hata nikiwa na sali, unajua na maanisha, sio kwamba eti nilitenda wema kwa kujalinganisha na matendo yako makuu. Mimi sababu ya vingi, hata nikiwa na sali, unajua na sababu ya vingi, hata nikiwa na sali, unajua na maanisha, sio kwamba eti nilitenda wema kwa kujalinganisha na matendo yako makuu. Mimi Mungu ningekulipa nini kuliko nitoa? Ni siri ya moyo wangu, matopeni topeni, kaniketisha na wakuu juu. Umenipa heshima, ukanifuta machozi. Asante Baba.
Tuimbe wote.
Hata shukurani zangu kwako, hey, shukurani zangu
Twende namna hiyo.
Hata shukurani zangu Hey, shukurani zangu
Twende wote. Asante Baba. Peperusha bendera yako kulia na kushoto. Wote twende. Twende kwa ishara ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya rais wetu. Aha.
Aibu umefuta, fedhea umefuta, umenipa amani iliyo ya kweli. Nakumbuka nalia, mimi ndio yule ambaye
Ilitukanwa na kwa dharau,
wakasema kwisha habari Kuna kipindi nilikufa, nikawa mifupa inayotembea, ikawa kwa siku za usoni walisema tunazika kesho, ila kwa huruma uliniponya na kaburi.
yake.
Kwa huruma sitasahau wema wako Baba.
Tuimbe wote ni kwako.
Shukurani zangu
kwako, hata shukurani zangu, shukurani zangu. Asante Baba. Hii ni nyimbo ya Tanzania. Wangapi wanaipenda Tanzania? Nyosha mikono yako juu namna hii. Wewe mwenye unaipenda Tanzania, siku zote unaiombea Tanzania, nyosha mkono juu kwa ishara ya upendo. Aha. Tanzania, nyosha mkono. Barikiwa Tanzania, ninajivu. Endelea kunyosha mkono wako. Tanzania imebarikiwa. Tanzania ninajivunia. Naumizwa na wachache wanaotaka kuharibu nchi, amani iliyojengwa tangu miaka mingi. Baba wa Taifa alisisitiza amani, mshikamano na umoja ndiyo nguzo ya Tanzania. Peperusha bendera. Tanzania umebarikiwa. Tanzania ninajivunia. Unayejivunia Tanzania, nyosha mkono wako juu. Tanzania umebarikiwa. Tanzania ninajivunia. Twende wote namna. Oh, nakupenda Tanzania yangu we. Oh, oh, oh. Wewe mtinda Tanzania. Hey, hey, hey. Oh, yeah, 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 yeah. Oh, oh. Nakupenda. Sema Tanzania. Nitakulinda, nitakujenga,
Nikiwa ni mimi MC Mofani. Mikono juu hivi. Nataka mikono juu hivi kwa CCM. Mikono juu hivi. Sijaona mikono juu. Wanasema mikono juu, juu. Mikono juu. Oh mama piga makofi. We makofi. We makofi. We makofi. We mama piga makofi. We makofi. We makofi. Hatari hapo. Wana mama lazima tutamchagua Magufuli, lazima tutamchagua. Lazima tutamchagua Magufuli, lazima tutamchagua. Tunafurahi na Magufuli, tunafurahi na Magufuli mama we, tamchagua na Magufuli, ninafurahi na Magufuli mama we. Wana mama tutamchagua. Wana wa sijasikia virusi. Nataka nione mikono juu hivi. Nataka nione mikono juu watu wa hamasa. Nataka nione mikono juu, sijaona. Shika, shika, shika duka. Shika duka, shika, shika. Shika. Wameanza wale Magufuli namba. Wameanza wale Magufuli namba. Wameanza wale na Gwajima namba. Usianze mbili kabla hujaanza. Usianze tatu kabla hujaanza. Wanauliza jamani, nauliza. Wanauliza, wanakunauliza. Wanauliza memuona Magufuli? Wanauliza memuona MC Zo? Twende kwanza hapo mwanangu, nicheze na wanangu. Nataka mikono juu. Hatari hapo. Mama tamchagua Magufuli. Wewe yangu tampa, wewe yangu tampa, wewe yangu kula yangu wewe. Wewe yangu tampa, wewe yangu tampa, wewe yangu tampa. 2020 we kula yangu tampa. We tampa, we kula yangu tampa. We tampa, we kula. Hatari hapo. Sio kinyonge, basi cheza mziki. Hizi salamu kwa wale masnichi, hizi salamu kwa wale wapinzani, hizi salamu kwa wale masnichi. Ingia kati basi cheza mziki, na hapo posimama unazungusha kidareki. Ona mama wenye pidareki, wenye pidareki basi kidareki pepea. O mama pepea basi kidareki pepea. O mama pepea, we kule pepea, we mama pepea, mama kidareki pepea. O mama pepea. Hatari hapo. Ona mama, hizi salamu kwa wale masnichi duko, hizi salamu kwa wale wapinzani, hizi salamu kwa wale wapinzani. Ingia kati basi cheza mziki, na hapo posimama unazungusha kidareki. Ona mama wenye pidareki, wenye pidareki basi, wenye pidareki, wenye pidareki basi, pidareki pepea. O mama pepea, pana kupepea, siona pepea basi, wenye pidareki, wenye pidareki, wenye msida sikia. Ina kama mumekubali mikono juu, na kama mumekubali mikono juu, tutamchagua Magufuli mikono juu. Na kama mmekubali kiongozi wetu bora, mtetezi wa wanyonge mikono juu, tumpende Magufuli mikono juu, tumchague Magufuli mtetezi wa wanyonge.
Ni nini? Naam, mtazamaji, wakati hayo yakiendelea katika viwanja vya Tanganyika Packers, Rais Magufuli pia amesimama tena njiani na kuzungumza na wananchi.
Anaitwa nani? Hebu mmoja aje aniambie anaitwa nani? Yule wa CCM anaitwa Obama. Sawa jamani? Haya, mgombea ubunge, hebu wasalimu kidogo, dakika moja, utaje jina. Simama hapo hapo.
CCM oye! Nilikuwa hapa jana kwa ajili ya mafuriko kuja kuwaona. Namshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu na yeye ameamua mwenyewe kuja kuwaona na kuwafariji. Naomba kura kwa ajili ya Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli. Naomba kura kwa ajili ya mimi mwenyewe Askofu Gwajima, mgombea ubunge wa jimbo la Kawe, na namwombea kura diwani wetu Nasoro Obama. Asanteni sasa. Wangapi watampa Mheshimiwa Rais kura? Wangapi watampa Obama Nasoro? Asanteni sana.
Wangapi? Ndugu zangu wa Boko, ninawashukuru sana, asanteni sana, kazi njema.
Naam, na sasa tunarejea katika viwanja vya Tanganyika Packers ambapo ndipo unafanyika mkutano mkuu wa kampeni ya Chama cha Mapinduzi CCM, na ambapo ndipo anaelekea mgombea urais wa kiti cha mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM Dr. John Magufuli. Na sasa turejee pale.
Kama mechi tayari amekula jezi, kama shwari nende kwao Mbezi. Ashwari mi habari sina, na kama iko tayari leo namwalika dina. Siku inafika na kula veta veta, namlisha anakula, anatabasamu, anakunywa kilewa, poteza fahamu, fanya mitikasi ya kwenda kutafuta room, nipate room ya kwenda kumwaga sumu, kabla kumwaga sumu kwanza anawasha ndoo. Namwambia mambo muhimu, wapigie wazazi wako, waambie uko na meme. Siku hizi mtoto mama, mtoto mjini, nazama mpaka Choveli, anasema mikono juu CCM, mikono juu, wilaya bendera juu, wilaya watu hapa, mikono juu, CCM oye! Piga kelele kwa Magufuli! Mikono juu na mwaka saba umeniteka, makahaba na wacheka, kwenye mkataba na kuweka, kwenye mahaba na kuweka, napiga ibada sijalala kwenye kama vumba kikataa pumba litofaa, bila nyumba chumba kimoja utakaa, kuoza mitumba nauliza mchumba utavaa. Nakupenda na ngozi yako nyororo, kote unakwenda hata kwenye vigodoro, penzi lako umenifunga minyororo. Bas leo twende wapi? Nichukue bajaji nije kwenu Masaki, twende Coco Beach kale mishkaki, au Zaramuni ukale ugali samaki. Nachokupenda kwa hujui kuji, mtoto mzuri la hujui kuni, watoto uswa wana CCM bendera juu. Siyasikia huko. Oye! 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 Oye!
Achana na hao walioko wakiendelea na burudani katika viwanja hivyo, na sasa tunatizama ambacho anazungumza Rais Magufuli wakati akiwa njiani kuelekea pale Tanganyika Packers.
Basi haya oye! Kawe oye! Tanzania oye! Diwani wetu hapa ni Obama, si ndio? Yuko wapi Obama? Tena tunafanana kwa uparapara hivi. Haya, naomba Mheshimiwa Tarimba wasalimu hapo, muombee kura jirani wako, alafu baadaye nitamkaribisha Mheshimiwa Gwajima.
Tanzania ya leo imejengwa, imejengeka,
Magufuli oye! Nani kama Magufuli? Magufuli! Magufuli! Ndugu zangu wa Kawe, ndugu zangu wa Basihaya, safari hii tumeokota dodo chini ya mwembe, mwembe mtamu. Naombeni kabisa pacha wangu Mheshimiwa Gwajima mumsapoti sana. Dar es Salaam inaenda kufunguka zaidi chini ya Rais Magufuli. Naombeni sana ndugu zangu, hakuna cha kumshukuru Magufuli zaidi ya kura tarehe 28. Naombeni mwape kura nyingi sana Mheshimiwa Rais. Asanteni sana.
Mheshimiwa Gwajima.
Wazee, watoto, wanawake, hospitali bure bure.
CCM oye!
Rais, jana watu hawa baada ya mafuriko nilifanya kama ulivyonielekeza, nilitembea nyumba yao na nakushukuru Rais, umeamua pia kuja mwenyewe kuja kuwaona na kuja kuwafariji. Magufuli oye! Sasa namwombea kura Mheshimiwa John Pombe Magufuli ili kwa pamoja sasa atusaidie kumaliza tatizo la mafuriko ya hapa ya Basihaya ambayo yule aliyekuwepo hashughulikii, hana muda, simu yake haipatikani. Sasa tuna John Pombe Magufuli na mbunge wa Chama cha Mapinduzi Askofu Gwajima. Kwa unyenyekevu kabisa na waomba watu wa Basihaya tumchague John Pombe Magufuli tarehe 28 mwezi wa 10 ili achaguliwe kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wangapi watamchagua Magufuli baba lao? Nataka nione mikono miwili. Wangapi watamchagua Magufuli baba lao? Sawa sawa, na kwa unyenyekevu sana mnichague mimi rafiki yenu Askofu Gwajima ili tuungane na mwenyekiti wetu baba lao tuwaondolee kero ya mafuriko. Wangapi watanipa kula zao za ndio? Na kwa unyenyekevu sana tumchague Obama wa Boko. Tuna Obama wawili, tuna Obama wa Mabwepande na Obama wa Boko. Tumchague Nasoro Obama awe diwani wetu. Wangapi watamchagua Nasoro Obama? Asanteni sana. Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristu. Kristu tumaini letu. Asanteni sana sana.
Basi haya oye, ndugu zangu, niliamua leo nina mkutano wapi? Kawe. Sehemu gani? Tanganyika Packers. Nilikuwa na uwezo wa kutoka kule Ikulu na kwenda moja kwa moja Tanganyika Packers. Jana mgombea ubunge Gwajima pamoja na diwani walinipigia simu, na Gwajima akaniambia mvua iliyonyesha jana imeharibu pia sehemu za Kawe. Nikamwambia kesho kabla sijaenda kwenye mkutano lazima nipite huko. Na mimi nafahamu hapa huwa kunakuwa na maji mengi, watu wanapata shida, lakini sijawahi kuombwa hata siku moja, hata siku moja kwamba wananchi wa hapa wanapata shida. Na mimi nikawa namuuliza Gwajima, sehemu gani? Kwa sababu barabara hii nakumbuka nilijenga mimi nikiwa waziri wa ujenzi. Nikauliza ni sehemu gani, kwa sababu mimi huku ni mwenyeji, ni mwenyeji, nina jamaa wengi tu, ukisogea sogea hivi sitaki wengine kuwataja. Sasa nataka niwaahidi, na msema kweli ni mpenzi wa Mungu, ili safari yangu iwe ya kweli. Ninafahamu tumetenga bilioni 32 kwa ajili ya kushughulikia mitaro. Bilioni 5 nitazileta kuja kushughulikia hapa, lakini ni lazima tukubaliane, ni lazima tukubaliane, na ninyi msinichanganyie. Huwa ninaumia sana, miaka 10 hamuelewagi tu. Niliwaletea, nikawaletea mtoto wa Jaji Warioba, hakufaulu, nikanyamaza. Mimi mkanipa kura nyingi. Nimewaletea tena Askofu Gwajima, ninajua anapigwa madongo ya kutosha. Mti ulio mzuri ndio unachezewa na watoto. Nataka niwaambie ndugu zangu, aliyekuwa mshindi wa kwanza wa CCM, mimi ni mtoto wa dada yangu, anaitwa Furaha na amesomea hapa Boko. Unanielewa? Lakini sikumrudisha. Mtoto wa dada yangu, dada yangu anaitwa Asteria, sikumrudisha Furaha.
Hata kama yuko hapa mwambieni kama mimi sio mjomba wake. Furaha oye! Mshindi wa pili mnamfahamu alikuwa nani? Angela. Yule amewahi kuwa mbunge wa Afrika Mashariki. Bado sikumrudisha. Nimemrudisha aliyekuwa mshindi wa tatu, Askofu Gwajima. Ninajua huyu ndiye saizi ya Kawe, ninaomba mnirudishie. Nataka niwaahidi ndugu zangu wanakawe, mmeteseka siku nyingi. Sifahamu ni mashetani gani yaliyowabana anawalisha huyu mtu. Inanyesha mvua, mnakaa kwenye maji wala hamuogopi. Wakiingia bungeni hazungumzi shida za wanakawe. Saa nyingine anaingia amefunga mdomo plastiki. Utazungumza shida za wanakawe wakati umejifunga mdomo? Wakati wa korona wakawakimbia wabunge badala ya kuomba hela za kuwasaidia watu. Ninawaomba wanakawe, kufanya kosa sio kosa, bali kurudia kosa ni kosa kubwa. Wakati tunaadhimisha miaka 21 ya kifo cha baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, aliyetuweka wote wa Tanzania kuwa pamoja. Hakuna kubaguana kwa sababu ya dini, hakuna kubaguana kwa sababu ya makabila, hakuna kubaguana kwa sababu ya maeneo. Hata mlioko hapa makabila yote yapo. Nasema uongo? Mgombea wa kule mbele ndugu Tarimo, si ndio? Kule Tukunduchi Urio ni wale wakina Bwasheshi ni ngape sawa shonko orentiani wakina Shimboni Bwashe, lakini wapale hapa wakina Urewedi wapo, Nyamathiki tukituni Mshombo, Wasukuma Ungadira ule Murababa wapo, Wagogo wakina Mbukweni Mbukwa Wasinduka Ukuriachi Badodo wako hapa. Nasema uongo? Wajaruo wakina Yaorangima Wachimadara Machigina wako hapa, Wakuria wakina Amangana Mbuya wapo. Nasema uongo ndugu zangu? Watu wa Mtwara wanaosema hapa Kuchere wapo. Nasema uongo ndugu zangu? Tanzania ni ya wote. Hata watu wa Pemba hapa wapo. Na ninawashangaa sana viongozi wa serikali wa vyama wanaohubiri kwamba muungano uvunjwe. Hawajitambui mama. Wakati hapa Wapemba wapo wanafanya biashara kama kawaida, wengine wako mpaka Kahama, wengine wako mpaka Lindi. Ukienda kule Pemba Wasukuma wapo na Wanyamwezi. Hii ndiyo Tanzania, Tanzania yenye umoja. Ninawaomba sana, mwaka huu mna jambo lenu mulifanye. Achaneni na mbwembwe zinazopitishwa na kuhubiriwa. Nileteeni Askofu Gwajima, nileteeni diwani Yusufu Obama na Nasoro Obama. Na mimi pia nawaomba kura jamani. Mtanipa kura ndugu zangu? Wangapi watanipa kura hapa ndugu zangu? Ninawashukuru sana, nawashukuru sana. Mungu awabariki sana. Tarehe 28 asubuhi msifanye makosa. Mnipe kura mimi Magufuli, mumpe kura Gwajima, mumpe kura Nasoro awe diwani wetu. Nataka niwahakikishie ahadi yangu ya kwanza, ukiacha mengine vituo vya afya na nini, ni huu mtaro utakao kwenda mpaka Ununio. Hili nitalibeba mimi na ninyi mnibebe tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka. Aya, nawashukuru sana. Basi haya oye, hebu tunyoshe mikono hivi kabisa nione. Basi haya, basi haya, basi haya. Gwajima oye, Gwajima, Nasoro, Nasoro.
Tanzania, ninawashukuru sana, ninawaomba kura wote. CCM ninawaomba kura, Chadema ninawaomba kura, ACT ninawaomba kura, CUF ninawaomba kura, hata wale wengine wa vyama vyote. Maendeleo hayana chama. Mungu awabariki sana, asanteni sana.
Elimu ya msingi pamoja na sekondari bure. CCM hai hai hai. Magufuli.
Naam, ni mwendelezo huo wa kampeni za mgombea urais wa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, Rais Dr. John Magufuli, ambapo anaelekea katika viwanja vya Tanganyika Packers ambapo wananchi wakiwa wamekusanyika pia kusubiri akihutubia pale na kuomba kura. Na sasa turejee katika viwanja hivyo vya Tanganyika Packers kufahamu ambacho kinaendelea pale.
Vijiko kama pwela uzito, miniko mpaka kokoriko jidai tu kwenye rap mina jidai tu Kendrick sema tu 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 Koromeo kama hili koroga mishamba hivi wanja ni bahili na nunua mishamba nimechoka kuhesabu weusi moja namba na tupo mainstream si kipimo Apollo kimo mbili kimo
Wakipima tunavuta kilo na ua ua wanajua ni mazishi. Mikono hivi tena, mikono hivi. Wapolo, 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 Wapolo. Ngoja wauni, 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 wauni. Dar es Salaam si tunawapenda sana.
Dar es Salaam oye! Dar es Salaam piga kelele! Peperusha bendera! CCM oye! Ndugu viongozi ambao mko hapa, na pindi mgeni rasmi atakapofika ndugu yetu John Pombe Joseph Magufuli, kwa heshima kubwa nitawatambulisha na kutambua uwepo wenu. Tunaendelea na ratiba. Hawa walioondoka ni Magufuli Gang, lakini kwenye stage tunao Tanzania One Theatre Tot, lakini tuendelee na vijana hawa wa Bongo Flava ambao wamefanya kazi nzuri sana ya kueleza mazuri ambayo yamefanyika katika uongozi huu wa awamu ya tano wa ndugu yetu John Pombe Joseph Magufuli, Chama cha Mapinduzi na serikali zake zote mbili, pamoja na wananchi wote wa Tanzania. Anayefuata kwenye stage, DJ niletee Chege Chigunda.
Hili dude bana we. Hili dude bana we. Hili dude bana we. Hili dude bana we. Hili dude bana. Hili dude bana. Hili dude bana we.
Kimataifa, hili dude bwana, hili dude bwana, hili dude bwana we.
DJ chapa tena. CCM mbele kwa mbele. CCM mbele kwa mbele. Wanatuonea wivu wavivu, wanatuonea wivu, wanatuonea wivu, wanatuonea wivu wavivu. Wakitoka mikutano na mashati ya manjano, bendera mkononi
na vitenge vya kijani, hawataki uzembe uzembe, uzembe uzembe, hawataki uzushi uzushi, uzushi uzushi. Usiwajaji CCM kama unga na kuwapima, wakati kazi wanazofanya zinastahili heshima. CCM go
Yeah.
Naam, tunaomba radhi, tunaondoka tena katika viwanja vya Tanganyika Packers na sasa tunaelekea ambapo amesimama mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi Dr. John Magufuli akizungumza bado na wananchi wa Dar es Salaam.
Gwajima awe mbunge wa jimbo la Kawe. Ninafahamu atawasaidia kwa sababu Gwajima ni mtu mkweli, na wakweli siku zote wanachukiwa. Ninaomba mfanye mabadiliko katika jimbo la Kawe. Nimewaomba kwa zaidi ya miaka mingi, ninaomba mwaka huu mfanye mabadiliko. Ninaomba mniletee Gwajima. Ninajua yamezungumzwa mengi, ametukanwa sana, lakini mti ulio na matunda ndio unapigwa mawe na watoto. Naomba Gwajima, chukua maiki hapo hapo uliposimame, waombe kura, pamoja na diwani wa hapa anaitwa nani?
Manyama.
Manyama. Haya
CCM oye! Mheshimiwa Rais, kama ulivyonielekeza kuja kuwaona vijana wa magereji wanaosumbulia hapa, nilikuja kuwaona na bodaboda na mamantilie niliwaona na niliwaletea salamu zako, na kushukuru sana na wewe mwenyewe kuja kuwaona leo na kuwatembelea na kuwajulia hali yao ya mafuriko iliyowakumba. Asante sana Mheshimiwa Rais. Ndugu zangu, nawaomba sana, mimi naitwa Askofu Gwajima, mgombea ubunge wa jimbo la Kawe kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Nawaomba tarehe 28 mwezi wa 10 tutoke kwa hasira tukampe kura zote John Pombe Magufuli achaguliwe kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tegeta oye! Kwa ndevu oye! Na pia kwa unyenyekevu najiombea mimi mwenyewe kama rafiki yenu Askofu Gwajima, mnipe kura za kutosha kabisa ili niwe mbunge wa jimbo la Kawe, tuondoe kero zetu zote kwa pamoja. Gwajima oye! Pia namwombea diwani wangu Manyama Advocate Msomi, na yeye mumpe kura nyingi za kutosha tarehe 28 ili sote kwa pamoja baba lao John Pombe Magufuli na rafiki yenu mbunge na diwani wetu Manyama tuwaondolee kero zenu zote. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Asante sana.
jamani, mtampa na Manyama mtampa na mimi Magufuli mtanipa? Tunataka mniletee hawa ili pawepo na connection. Kawe imekosa connection kwa miaka mingi. Matatizo yenu hayafiki serikalini, inabidi uamue tu mtu bila kujua. Nilipokuwa nikipasua hii barabara kwenda kuunganisha kule, ni kwa sababu siku moja nilipitia hapa wakati tunaenda kumzika mzee Kawawa, nikajua hii barabara inahitajika. Hii barabara ninyi mnafahamu, tumehangaika wote na ninyi. Leo watu wameshasahau kwamba hapa hapakuwa na barabara njia nne. Ninataka mniletee watu watakaokuwa wananisumbua. Ninaomba mniletee Gwajima, mniletee Manyama, msinichanganyie betri kwenye tochi. Ukiwa na tochi ukitaka kuwa iwake vizuri, weka betri zako tatu. Usichanganye ukaweka betri ukaweka na gunzi. Ninaomba mniletee Gwajima, mniletee Manyama na mimi mnilete. Tunataka tuibadilishe Dar es Salaam, tunataka tuibadilishe Kawe. Kawe inahitaji mabadiliko makubwa. Nimepita pale kila siku mafuriko, watu wanafurikwa. Ukiwa umepika ugali wako unaenda na maji. Yaani serikali ya Magufuli ishinde kwa mtaro tu. Ninaomba mnirudishie Gwajima, Manyama na mimi, halafu ahadi yangu mtaona mabadiliko nitakayoyafanya. Kawe oye! Maendeleo ndugu zangu hayana chama. Ndio maana ninawaomba kura watu wa Chadema, ninawaomba kura wa ACT, ninawaomba kura wa CCM, ninawaomba kura hata wa CUF, hata wale ambao hawana chama. Tunahitaji kuibadilisha nchi hii iende mbele katika maendeleo ya kweli, na nataka niwaeleze ndugu zangu, uwezo huo tunao, na hasa kwa sababu ilani yetu ya uchaguzi Inafafanua vizuri mambo muhimu yanayotakiwa kufanywa. Naomba mniamini, naomba mniamini kwamba tumejipanga kuleta mabadiliko ya nchi hii. Kama tumeitoa nchi kutoka kwenye uchumi wa umaskini, leo tuko kwenye uchumi wa kati. Nipeni tena miaka mingine mitano. Hii. Jamani, ninawashukuru sana. Wangapi watanipa kura? Wangapi watampa kura Gwajima? Na wangapi watampa kura Manyama? Mungu awabariki sana. Asanteni sana, asanteni sana. Tuko pamoja. Hata wale wa magereji walivyokuwa wanahangaishwa, saa nyingine wanafukuzwa, ninafahamu ishu, lakini wamekosa mtetezi. Wako watu wanaonewa, hata wakina mama wamekosa mtetezi. Wako vijana wengine wanakosa ajira, hata wazo hili walitakiwa wakafanye kazi, wamekosa ajira. Ni kwa sababu mmekosa mtetezi. Mbunge na diwani huwa ndio viungo wakubwa wa wananchi na serikali kuu. Mniletee watetezi ili niyajue matatizo yenu tuweze kupeleka mbele kwa ajili ya maendeleo ya kweli. Ninawashukuru sana, Mungu awabariki sana.
Naam, ni katika eneo la Tegeta ambapo mgombea urais huyo wa kiti cha urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM Dr. John Magufuli akiendelea kuinadi ilani ya Chama cha Mapinduzi 2020 2025. Na wakati huu burudani inaendelea katika viwanja vya Tanganyika Packers na Shishi Baby ama Shilole akiendelea kutoa burudani wakati ambao wanamsubiri Dr. John Magufuli, na sasa tuelekee huko.
Watampigia rais wetu. Nione bendera, peperusha bendera. Nione, nione makofi mengi kwa rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Tarehe 20 na ngapi wako tayari mapema kabisa, saa 1 asubuhi wako kwenye sehemu za kupigia kura. Nataka nione namna hii, wangapi? Uwanja mzima nione. Piga kelele nyingi kwa Dr. Pombe Magufuli wewe. Yes, my name Shishi Baby. DJ, give me another song.
Ebana, mabaharia wenzangu eh.
Mabaharia vipi?
Sema mabaharia sasa ameisha huko nchi kavu mama.
We, Shishi Baby. Badiga. We,
Tupo shishi fugi tunalewa, napita bahari akanielewa, eti shishi japo maolewa, nipe nijione nangekewa, nikasema nanipa mapesa, eti anipime kwa bedi mwepesi, eti anachinga magoli kamesi, nisiwambia hata mashosti, kanivuta katikati katikati, katamani pale kati katikati, kalewa kibati bati bati bati, kilichofuata
sasa sijui nikagonge nani, au nikagonge bebe, sijui nikagonge banana, au nikagonge pazura, sijui nikagonge nani, au nikagonge bebe, sijui nikagonge banana, au nikagonge pazura.
Kwa machizi boti
DJ, asante sana, naomba tupige makofi matatu ya heshima kwa rais wetu Magufuli. Tunaomba tupige la kwanza. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Piga makofi mengi kwa Shilole Shishi Baby. Tuendelee au tusiendelee? Kwenye stage DJ nipandishie Baby Madaha.
Magufuli oye! Twende sasa Amore. Mikono juu. Mikono juu. Come on. Mikono juu. Mikono juu. Ho! Magufuli baba. Magufuli.
Na wakati Baby Madaha akiendelea kutoa burudani Tanganyika Packers, twende sasa tukatazame ambacho anazungumza Rais Dr. John Magufuli.
Ninaomba mgombea ubunge wa jimbo la Kawe Askofu Gwajima apande kwenye gari pale, asalimu na aombe gari.
Kura. Lile gari lisogee kidogo, wakule hawamuoni. Wewe mwenye gari ile yenye spika, lisogeze pembeni kidogo hivi.
Magufuli oye! Kwa Ndevi usafi! Machinga na bodaboda na bajaji na mama ntilie na babalishe oye! Jamani, mliponiona anakuja hapa anatembea nyumba kwa nyumba, nilikuwa nimetumwa na Mheshimiwa Rais, akasema ingawa watu wa Tegeta hawakuchagua chama chetu, lakini yeye binafsi anawapenda, akanituma nije niwatembelee mmoja mmoja, nyumba kwa nyumba, kitanda kwa kitanda, shuka kwa shuka. CCM oye! Na leo namshukuru sana kwa sababu ameamua kuja yeye mwenyewe naye kuwaona kwa ajili ya mafuriko ya jana na kuwasalimia. Kwa unyenyekevu mkubwa sana ninaomba sasa tumpe rais wetu John Pombe Magufuli kura za ndio tarehe 28 mwezi wa 10 ili achaguliwe tena kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Watakaompa John Pombe Magufuli mikono juu juu. Sawa sawa, nawaomba pia kwa unyenyekevu sana, tunaye diwani wetu hapa msomi Advocate Manyama ambaye ni rafiki yetu, tumekuwa tukitembea naye. Wangapi watampa kura za ndio Manyama? Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristu. Kristu tumaini letu. Asanteni sana.
Tegeta oye! Ndugu zangu, hasa wa eneo hili la stendi, mara nyingi ninapotoka mahali popote huwa ninasimama hapa. Nasema uongo ndugu zangu? Kuna wakati palitolewa amri ya kufukuzwa watu wote hapa waliokuwa wafanyabiashara, na zamani walikuwa wanauza mpaka na viazi hapa. Nikasema waacheni hawa. Leo nimesimama hapa ndugu zangu kwa heshima kubwa. Tarehe ya leo ni siku ambayo tunamkumbuka baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere